Yes, bana, ni zaidi ya kilomita 180 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro 255 Highland. Hapo kinacholeta hapa siku hii ya leo ni The Capacity Concert ambayo inafanyika hapa, inakusanyisha wanachuo wote katika mji wa Morogoro. Watakuwa watumishi pia wa Mungu kadha wa kadha kukuhudumia siku hii ya leo. Waimbaji list ni kubwa kabisa. Atakuwa mtumishi wa Mungu Victor Maestro, Clara Minja, Henrik Mruma, Beda Andrew na wengineo wengi kabisa. Lakini bila kusahau neno la Mungu siku hii ya leo atakuwepo Rose Shaboka kwa ajili ya kukupa huduma hiyo. Lakini pia kutoka serikalini tutakuwepo na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye atakuwa siku hii ya leo kushuhudia hili kongamano ambao nia na dhamira yake kabisa ni kwa ajili ya Tanzania yetu. Mimi naitwa Peter Simon, nitakuwa hapa hapa kujuza updates zote zinaendelea siku hii ya leo. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, TikTok na Twitter kama Pazia TV. Lakini mimi unanipata kama MC Peter Sawe. Hii ni Pazia TV. Karibuni sana kwa ajili ya event hii 255 Highland The Capacity. Yes, niko na baadhi ya wanachuo ambao wameweza kufika hapa red carpet siku hii ya leo. Kama unavyoona wako wengi kweli kweli. Na niko na dada hapa kutoka Morogoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Salama kabisa.
Kakofia kamekupendeza.
Asante sana, umependeza pia.
Oh, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline John.
Jacqueline John. Kilichofanya hapo uje usiku huu wa leo ni nini hasa?
Nimependa kwa sababu ni ibada nzuri, nimependa kuja kushiriki na wenzangu hapa kwa sababu ni ibada nzuri sana. Kama ukishiriki hata wewe pia unaweza ukapata kitu kizuri kama kijana. Karibuni sana, karibuni.
Okay, lengo kuu kabisa hapa tuleta ni The Capacity, lakini pia concert inahusiana na nchi yetu Tanzania. Ukiambiwa labda uombee serikali yetu ya nchi ya Tanzania, nini hasa utaiombea?
Ninachoiombea serikali yetu ya Tanzania ni kwamba Mungu azidi kutupa viongozi wenye hekima na busara kama mama yetu Mama Samia na viongozi wengine wanaotuongoza katika nchi hii.
Okay? Sawa, ukiambiwa leo hii Mama Samia umuombee siku hii ya leo, nini hasa utamwombea Mama Samia?
Nachomwombea Mama Samia awe na afya njema kwa sababu bila afya njema Mungu pia ampe hekima ya kutuongoza vyema. Ndicho nachomwombea Mama Samia.
Okay? Sawa. Tuna challenge yetu ya mwisho hapa sasa. Tunafahamu tarehe 31 Disemba Yesu ndipo alipozaliwa. Alizaliwa wapi?
Tarehe 31 Disemba.
Yesu alizaliwa wapi?
Tarehe 31. Tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya.
Kisha mwaka mpya? Sio kuzaliwa kwa Yesu?
Hapana.
Basi asante sana.
Asante.
Umetisha sana. Haya. Tuko kwenye red carpet hapa 255 Highland Morogoro Capacity. And of course bado niko na brother hapa ambaye na yeye siku hii ya leo amebahatika kufika. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Gregory.
Okay, naona kasuti fulani kamekupendeza.
Asante.
Okay, unasoma chuo gani kaka?
Nasoma chuo cha Patandi.
Chuo cha?
Patandi Arusha.
Arusha.
Ndio.
Okay, kwa umetoka Arusha kwa ajili ya hii concert siku hii ya leo.
Ndio.
Okay. Nini hasa kimekuvuta kutoka Arusha mpaka umefika hapa siku hii ya leo?
Ni tangazo ambalo nimeweza kulipata, niliona hapo Morogoro mjini, kwa sababu nimekuja huku kwa ajili ya shughuli maalum ambayo na nitakaa kwa muda, lakini pia nitarudi. So niliona lile tangazo napenda na wishi vitu ambavyo kiko moyoni. Penda sana kushiriki matamasha kama haya kwa sababu ni vitu ambavyo tunafanya kumtumikia Mungu.
Okay.
Amen.
Yes, tunafahamu event hii ni special mahususi kabisa kwa ajili ya Tanzania yetu. Ukiambiwa uiombee serikali yetu ya Tanzania ama Tanzania yetu kwa ujumla, ni nini hasa ambacho utakiomba siku hii ya leo?
Tunaombea tu watu wamjue Mungu, watu wamuelewe Bwana, alafu watu waokoke wengi, na pia watu tumtumikie Mungu kupitia matamasha haya ya kusifu na kuabudu ya uimbaji. Ndio.
Okay. Bana, ubarikiwe sana, ukaenjoy humu ndani siku ya leo. Karibu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary.
Sogea karibu, mbona unaogopa mic? Sogea karibu. Nani?
Rosemary.
Rosemary.
Yeah.
Unasoma chuo gani Rosemary?
Sokoine University.
Sokoine, also known as SUA. Okay? Nini hasa kimekuvuta kuja kwenye concert yetu siku hii ya leo?
Kwa kweli nimevutiwa kwanza na maandalizi ya mkesha huu, vile vile pia kutakuwepo na I think waziri mkuu.
Okay, Mwigulu Nchemba.
Yeah.
Waziri wa nini?
Sikumbuki.
Hamna shida, tuendelee. Tunajua SUA masomo ni magumu sana. Okay. Leo hii tunafahamu mkesha huu ni kwa ajili ya maandalizi ya kuombea Tanzania yetu kijumla. Ukiambiwa uombee Tanzania yetu siku hii ya leo, nchi yetu na serikali yetu kiujumla, nini hasa utachokiombea?
Kikubwa kabisa nitaombea amani ya Tanzania, Amani ya nchi yetu, then tutaombea serikali kwa ujumla, tutaombea rais, tutaombea na jeshi kwa ujumla. Yes.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Mungu akubariki sana humu ndani, ukabarikiwe sana.